Wangu, hiyo tabia ya kuondoka kimya kimya utaacha lini? Na tabia yako ya kuondoka kuniacha hapa nyumbani mkavu utaacha lini? Nakula nini mimi? Navaa nini? Naishije hapa nyumbani? Maana ukiamka asubuhi mwenzangu umekurupuka, umeondoka, huniagi, yaani hufanyi chochote. Mimi nikiamka mwenzangu haupo, hujaniachia hela mboga. Yaani humu ndani hamna chochote, hamna mkaa, hamna, yaani hamna hata unga. Naishije mume wangu?
Mke wangu, Mungu anagawa kwa mafungu. Huenda fungu langu lijafika au lijatimia. Na kumbuka kitu kimoja, ninavotoka jioni sirudi mtupu, narudi na kitu. Namaanisha sina kitu chochote. Halafu usiwe ni mtu wa kunung'unika, unanizibia riziki. Ikiwa mimi natoka kwenda kupambana, umekuwa ni mtu wa kunung'unika kila siku. Kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Ikiwa ni wewe uliyekubali kwamba mimi nitaishi na wewe, ikiwa raha, ikiwa shida. Nadhani hakuna shida yoyote ambayo imeweza kutokea kwa wiki hii. Ni mambo madogo tu mke wangu.
Hayo mafungu Mungu anakupa wewe tu, si ndio? Au wanaume wengine hajawaona. Ameona ndo akupage wewe kila siku kanyao, apewe mafungu, apewe mafungu. Mume wangu basi fanya kitu hata mimi niridhike, nifurahi kwenye ndoa yangu. Ndoa yetu ina siku 7 tu, wiki moja, lakini mateso ninayoyapata hapa, tafikiri sijui nimekaa miaka mingapi kweli? Yaani kula kwa shida, kulala kwa shida, kuvaa kwa shida. Jamani wewe mwanaume, basi jitahidi hata kujishughulisha. Mbona wanaume wenzio wanajishughulisha? Unaondoka hapa uachi kitu, unarudi muda mwingine unarudi na 1000, sijui unarudi na 700. Itanisaidia nini mimi hapa? Hamna mafuta, hamna chochote, itanisaidia nini?
Hebu sikia mke wangu, nakwenda kupambana, ila ninajua kabisa nitakuletea kitu ambacho kitakufurahisha moyo wako na kitatengeneza furaha na kitapoteza hiyo huzuni yako au mnunguniko yako. Mimi natoka.
Basi sawa. Ila fanya hivyo basi leo hata ukiondoka urudi na kitu ambacho utanifurahisha mimi mkeo. Sio kila siku nanungunika na nanungunika, manunguniko hayo nitayafanya mpaka lini?
Hata usijali mke wangu, nakupenda sana na nitafanya hivyo kwa sababu mimi nilikuchagua, ni mimi nilikuhitaji. Bye.
Oya mwanangu, unajua nini? Yaani jana nimekutana na Mamwela yani nikashangaa wanapita nikajua ndo vile wanaleta mbwae zao. Ah, kumbe walikuwa wanajipitia zao tu mwanangu yani. Nikapata stress za kutosha yani, alafu jana nimetoka kubankua kule we nikajua wameshaniitia nini. Ah. Mwanangu mbona leo umepoa sana? Eti. Au umetula yani kama vile unijui mwanangu, yani tunakaa hapa kama vile hatujuani yani. Mishe zako unaanzaga kufeli yani unaachwa huko afu unakuja kutuletea sisi wanao hapa mbwe, kama unajisikia kabisa kwamba huwezi kukaa hapa na sisi unaondoka yani. Si unaelewa?
Oya.
Oa vipi mwanatu?
Fresh man.
Freshi.
Umevimba sana. Alafu sikuzani kama tawakuta hapa. Nijua mmeingia zenu kitaa. Alafu sikizeni kitu kimoja. Mimi mwanangu nimeingia kwenye ndoa. Ndoa yangu inanisumbua sana. Tatizo ni pesa. Tatizo mke wangu mimi anataka vile vitu vizuri. Mimi sina kama mnavyojua. Sikieni. Ingieni mtaani. Naombeni zaga lolote lile ambayo inaweza likamfurahisha mke wangu, likampa amani, likafanya mpaka aamini penzi langu ni sahihi kwake. Nadhani mmenielewa.
Unajua nini kikosi? Mimi sikuwahi tarajia kama wewe unaweza ukaniangusha. Yaani sijawahi tarajia kama wewe mwanangu unaweza ukafeli. Sababu mimi nilikuwa nakuchukulia ni bonge la mwamba, bonge la fighter. Kosa lako la kwanza uliolifanya mwanangu, wewe mwanangu, kosa lako la kwanza ni kuoa. Yaani mimi sijawahi tarajia kama mgumu kama wewe unaweza ukachukua maamuzi ya kuoa. Yaani unaona unahisi kwenye ndoa kuna nini labda? Au unahisi kulala na mwanamke ndio raha pekee iliyobakia kwenye ulimwengu huu?
Kiukweli umenifelisha sana. Ila sio kesi, kwa sababu mimi mwanao afu nakuaminia kichizi. Siwezi nikakufelisha. Yaani kwenye huo mpango mimi ndaukamilisha. Alafu nastaki nichelewe. Nataka tukauanze muda huu. Yaani baada ya muda mfupi tu ndio nakuletea mazaga yako, mambo yao yanaisha.
Kwa hiyo baba, na kama mtafanya haraka nadhani mtanisaidia mimi. Nakubali sana.
Baby, bora umekuja. Yaani wameniibia mkoba wangu, wameiba na simu, nimefika sielewi hata nafanya nini.
Sasa wewe, sio nilikwambia ukifika nipigie kwanza simu. Wewe unapita huku kimya kimya unategemea nini lakini?
Bibi, nimefika pale darajani ndo natoa simu nikupigia, mfika amenipola, amekimbia navyo. Mimi ningefanya nini sasa?
Sasa ungekuwa umeshanipa taarifa kwamba uko mitaa huko nyumbani, umeona eh? Siku nyingine unapokuja nikikwambia njoo sehemu fulani, niambie kwamba nimeshafika sehemu fulani. Ukishafika mimi nakuja kukuchukua, usitaki kuja hadi nyumbani. Anyway, babe, usijali. Wameiba mkoba na simu, si ndio?
Ndio.
Mimi nitakununulia. Kwa kuwa nakupenda, nitakununulia vingine. Lakini naomba uwe makini kwa hivi vitu vitavyokununulia. Si unajua pesa mimi sichimbi eh? Natafuta, natoka jasho mwanaume. So sometimes kuwa makini na kuomba. Unasikia?
Sawa baby, dada, mimi ile simu na nini, usije na mambo mengi.
Usijali, nitakununulia kubwa zaidi. Alafu pia naomba uwe makini bwana. Sio nakununulia tena afu unakuja unasema wamekuibia. Mimi sipendi. So unajua mimi hela sichimbi, natafuta, mwanaume anatoka jasho.
Sawa baby.
Sababu ni muda wa kazini, acha nirudie hapa. Ila zawadi iliyokuahidi nimekuja nayo. Nadhani itakuwa furaha kwako.
Usi mkoba wangu.
Mkoba wako?
Ndio mkoba wangu. Nimekutana na vibaka leo wamenipola.
Mbona sijawahi kununulia mkoba wa design hii? Alafu ndani ya mkoba huu kulikuwa kuna simu. Ina maana wewe unatumia simu? Makulata, ina maana unanichiti? Ina maana unafanya vitu nje ya ndoa. Umeona kabisa sikufai, sikupendi. Ukaona kabisa uanze kufanya vile vitu ambavyo vitaumiza roho yangu. Sababu ni nini? Unaweza kuniambia sababu ni nini? Kila siku unalalamika kupitia pesa.
Hey, habari blaza. Uliniambia mkuibia mkoba, si huu hapa? Au ulikuwa unataka nikuletee tu mkoba mwingine? Anyway, nimekuletea mkoba tena wa ngozi huu hapa. Pia humu ndani kuna simu, simu mpya kabisa. Kwa kuwa umesema umekuibia na simu. Lakini kwa kuwa nimeviona na kuongezea na vingine.
Makulata, huyu nani? Bro, huyu ni mke wangu. Sidhani kama unajua kwamba huyu ni mke wangu. Sidhani Makulata unadiriki kufanya vitu hivi mbele yangu. Ni jinsi gani unanidharau? Ni jinsi gani unaniweka chini sana. Umejificha sana. Lakini leo hii ukaona unionyeshe hadharani. Ukaona unionyeshe mbele ya macho yangu.
Kamau, mimi na wewe ndoa yetu ina wiki moja. Lakini ona jinsi nilivyokonda. Yaani nimekonda utafikiri kwako silagi. Yaani sijui nikwambie nini Kamau. Yaani mimi kiukweli siwezi kuendelea kuishi na wewe.
Ila sio kwa maumivu haya. Sawa. Bro, imetokea mimi. Ipo siku na itakutokea. Sisi ni wanaume na hawa ni wanawake. Sawa.
Baby, achana na yule bana. Nakumisi mpenzi wangu. Tuondoke.
Siwezi nikaondoka na wewe. Kama umemfanyia vile mwanaume mwenzangu mimi, je, mimi itakuwaje? Umemwacha kwa sababu hana fedha, hana pesa, hakulishi, hakuvishi. Anyways, nilikuwa simfahamu mume wako. Kumbe ndo yule jamaa. Acha mimi nijikatae tu. Mimi na wewe mahusiano please. Naomba mkoba wangu.
Haruni.
Sihitaji unipigie simu, sawa? Ukiniona barabarani niache. Nenda katengeneze na mume wako.
Haruni. Haruni.
Brother, mimi inatosha. Tena inatosha sana kwa huyu mwanamke ninaishi naye. Kwa macho yangu nimeshuhudia akinionyesha wazi kwamba kitu ambacho alikuwa anakifanya ndicho ameenda kunionyesha katika macho yangu. Hata siamini, inaniuma sana na imeniuma hadi kwa sasa. Nikaona nikupigie simu, maana ni brother ninayekuheshimu.
Ndoa ina changamoto sana, na sio kila aliyoko kwenye ndoa basi apitie changamoto. Kaa ukijua hivyo. Kikubwa kwenye ndoa ni kuvumiliana.
Na nakumbuka mimi ndo nilikushauri wewe kuoa. Ni baada ya kuona maisha uliyokuwa unaishi mwanzo ni maisha mabovu sana uliyokuwa unaishi, tofauti na sasa hivi ukiwa na mke wako.
Brother, inaniuma sana. Tena inaniuma kwa mwanamke ninayempenda. Yaani kunifanyia hadharani. Ni jinsi gani anavyonidharau. Sawa, sina pesa, sina mali, lakini sio vile. Hivi wewe unaona ni kwamba kingetokea kwako, yani ingetokea kwako, wewe ungelichukuliaje hii? Inaniuma brother. Imeniuma mdogo wako. Ameniumiza sana mwanamke. Solution ni kwamba simuhitaji wala sihitaji kuwa naye. Na hata angekuja katika macho yangu. Yaani simuhitaji kuwa naye.
Ni kweli unachokiongea na nayaona machungu unayoyapitia, lakini hem, jaribu kuvika blanketi machungu yako. Hiki ni kipindi cha muda mfupi tu na kinapita. Kinachotakiwa ni wewe na mkeo kukaa chini kuyaongea hayo. Najua mkiyajadili kwa kina, yeye ni mwelewa, atakuelewa na wewe pia mtaelewana, haya mambo yataisha. Kuna haja gani ya wewe kuachana na mwanamke hali ya kuwa hata mwezi haujaisha kwenye ndoa yenu? Ina maana ni adhabu kubwa kiasi gani uliyoipata ndani ya ndoa mpaka inakupelekea wewe kutaka kuivunja ndoa kwa muda mfupi huu?
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Tamaa yangu ya muda mfupi imenifanya nimekosa vyote. Tamaa yangu ya muda mfupi imenifanya najutia kwenye maisha yangu. Ndoa kwangu ilikuwa ni kitu cha heshima sana, lakini nimevunja uaminifu wako kwangu. Nimesahau ule upendo wa dhati uliokuwa ukinionyesha. Yote ni kwa sababu ya tamaa zangu. Nilisahau kwamba mapenzi ya kweli yapo ndani ya moyo wa mtu. Yote hayo nilisahau, lakini niliweka tamaa mbele. Mume wangu, mimi ni binadamu na ninakosea. Nimeteleza mume wangu, naomba unisamehe. Na kweli mume wangu haitajirudia tena.
Umetengeneza umaskini wangu ikawa ndio fimbo ya kunichapia. Sasa acha nikwambie, umaskini wangu pindi nitakapopata pesa nitakavyokutafuta wewe, huenda nisikutafute, na mwanamke atakayenitafuta mimi ndio atakayeridhika na maisha yangu, lakini sio wewe. Makulata, umenifanyia kitu ambacho sikutegemea wala kukiona katika macho yangu. Umeniumiza sana Makulata, bila kutegemea kwamba nitaathirika kiasi gani, bila kuwasilika kwamba mapenzi gani nilikuwa nakupenda kiasi gani kwako. Nilikuwa nakupenda sana Makulata, nakupenda sana. Sawa basi, kilicho na mwanzo hakika kina mwisho, lakini mwisho wake sijauelewa. Ni mwisho wa aina gani ulioniumiza na kuweza kutengeneza majungu kwangu. Naondoka, usinitafute wala usinipigie simu na wala sitaki kujua uliko. Inatosha.
Dada, hayo ni machaguzi yako na wewe ndio uliyechagua sehemu uliopo. Sina jingine la kutia hapa. Shauri yako na maisha yako.